Sema black men are sexy bwana. Huu ni ujumbe ambao dada yetu Flaviana Matata katika ukurasa wake wa Twitter ametweet na kuandika kwamba sema black men are sexy bwana. Ujumbe huu unamaanisha kwamba watu weusi ni watu ambao wako vizuri katika swala zima la mapenzi, yani wanavutia katika maeneo hayo. Ndio ujumbe ambao dada yetu Flaviana Matata ameandika, na ikumbukwe Flaviana Matata ni mmoja wa watu ambao wanazunguka katika mataifa mbalimbali. For now I don't think so kama yuko katika nchi yetu ya Tanzania. I think atakuwa kwenye taifa lingine. Sasa pamoja na kuzunguka na kuonana na wazungu wengi, yeye amezingatia ili kwamba black men ni sexy sana. Sasa sisi ambao tuko single, mimi na wewe na watu wengine, itabidi tuzingatie ili kwamba black men are so sexy. Tusikurupuke tu kwamba jamani huyu ni mzungu nini nini. No. Tunatakiwa tuzingatie hilo. Lakini ukiachana na hilo, hili linatukumbusha recently kwa sababu kwenye pages za umbea na udaku kuna video ambayo zilikuwa zinamuonyesha aliyekuwa mpenzi wake AY akiwa na mpenzi mwingine. Ikumbuke mwaka 2018, AY ni mtu ambaye alipa tasnia heshima sana kwa kufunga ndoa yenye heshima vile vile pamoja na huyu aliyekuwa mpenzi wake Remy. Kama unavyoona ile ni ndoa ya Nandy na Billnass. Sasa ilikuwa hivyo hivyo AY pamoja na dada fulani hivi mweupe mweupe. Sasa nikaona nisiishie hapo, hebu nizungumze, niangalie katika uwanja wa comment, kwa sababu hii ndoa kiukweli ilikuwa ni ndoa ya heshima, afu AY ni mtu fulani hivi ambaye kwenye tasnia yetu ya muziki wa Bongo Flava ni mtu ambaye yes, he has a title, yani ni mtu mkubwa kidogo. So kwenye kuangalia katika ukurasa wake, I mean katika ukurasa ambao ulipost kumuonyesha mpenzi wake aliyekuwa mpenzi wake AY akiwa na mpenzi mwingine, hivi watu wanalisemaje hili? And kuna moja comment ambayo ilikuwa inaeleza ikiwaambia watu kwamba bwana, kaka zetu nje ya nchi muende kwa ajili ya kufuatilia vitu kama biashara, muziki, sanaa na vitu vingine, lakini swala la mpenzi rudi ni nyumbani. Kwani hamuoni wakina Nandy na Billnass wanavyoenjoy? Hamuoni wakina Ezekiel walivyokuwa wanakula maisha na kina Kusa? Hamuoni wakina Kajala wanavyokula maisha na Harmonize? So ni mmoja mtu ambaye ameandika katika uwanja wa comments kwamba kaka zetu we uko nje, nendeni ukafanya mambo mengine, lakini swala la mpenzi wako, black we are so sexy. Dada yetu Flaviana Matata sasa ameandika kwamba black men are so sexy. Sasa mimi naongezea we black we are so sexy kwenye swala zima hilo la mapenzi. I think we black we are very good. Sasa niambie kwenye comment, kwa sababu platform ya comment ni kwa ajili yako. Zungumza, how do you really see kwamba hivi kweli masuala ya kwenda nje ya nchi tuachie watu wengine, kwa sababu pia ukikumbuka Alikiba sasa hivi inasemekana za ndani kabisa hayupo tena na mpenzi wake, na mpenzi wake alimtoa nje ya nchi yetu ya Tanzania, lakini yule ni black kama sisi. So what's really happening hapa? Lakini niambie kwenye comments, hivi ni kweli tukienda nje ya nchi tushughulike zaidi na mambo kama mziki, sanaa na vitu vingine, biashara, lakini swala la kuwa na wapenzi turudi zetu nyumbani? Just tell me on comments. Mimi naitwa Irene Faustin, all the way from AVmediaTZ, and this is Newsbox, eneo pekee ambalo lina story nyingi sana za mastaa wako ambao unawakubali. Till next time, this is Irene Faustin. Tufuatilie katika mitandao ya kijamii, kusubscribe ni muhimu sana sana sana. Stay where you are, I'm coming there.